Mimi kwa Chama, akibaki ndani ya klabu ya Simba sawa, akiondoka sawa.
Kumbe unaunga hoja vile vile kama wajumbe wengine walivyokuwa wakizungumza.
Mimi ni 50-50, yani aondoke sawa, asipoondoka sawa. Kwa sababu gani? Kwanza klabu ya Simba ilikuwa imempa mkono wa kwaheri kwamba aondoke.
Ilikuwa mkono.
Ilikuwa imekubali kwamba aondoke Clatous Chota Chama, unanielewa? Lakini baadaye kutokana na kufanya analysis, sijui wamefanya physical analysis nadhani au digital analysis inaitwa, au community analysis, ni uchambuzi kwa kijamii mitandaoni, kuona kwamba impact ya Chama baada ya kuondoka Simba itakuwaje. Wenzetu walikuwa na msimu bora msimu uliopita, una agree na mimi, si ndio?
Nakubali.
Pressure ambayo unaiona mashabiki wa klabu ya Simba, kuna uongozi wa klabu ya Simba, umeona pressure kubwa sana.
Sahihi.
Wengi wanakuwa na sintofahamu kama timu yao itarejesha makali yale ambayo iliyokuwa miaka mitatu iliyopita. Mashabiki wa Simba hawana furaha. Wapo kwenye moment ngumu sana, wana mawazo, wana stress. Pressure pia ndani ya uongozi ni kubwa. Kuna uongozi bado wanataka kufanya vitu vikubwa kuamilishia mashabiki kwamba tunastahili kuendelea kuwepo ndani ya uongozi. Marejeo ya mwekezaji Mohamed Dewji Mo kwa nafasi yake aliyokuwa nayo ya mwenyekiti wa bodi.
Mohamed Dewji.
Kuna vitu nataka kuviprove kwamba okay, nimeondoka miaka mitatu mafanikio yakawa hamna. Sasa narudi, mafanikio yatarudi. Anafanyaje ili kurudisha mafanikio? Unanielewa? Na ndio maana baada ya kukabidhiwa, baada ya kurejea nafasi yake akasema anataka kurudisha Simba ambayo makali yake yamepotea. Clatous Clatous Chota Chama unamwacha, wenzetu Yanga wanataka kumchukua. Lengo la kumchukua ni malengo mawili au matatu. Lengo la kwanza, wa accelerate pressure, wa accelerate pressure ambayo ipo kwenye upande wa pili ambao ni upande wa Simba.
Simba Sports.
Simba bado hakujatulia sana, ingawa upepo unaanza kutulia, lakini bado sana. Sasa wanataka kumchukua Chama watengeneze kitu kinaitwa watie catalyst. Unajua kwenye medical kitu kinaitwa catalyst.
Kilainishi
Catalyst maana yake ni chemical, is a chemical substance which accelerate a chemical reaction to occur. Kwa hiyo ukiwa kama wanataka catalyst, maana yake wanataka kuchochea kama moto ambao uliopo ndani ya klabu ya Simba, kwamba wanamchukua Chama alafu watengeneze tension ya kuwachanganya, kuwagombanisha mashabiki na nani na uongozi, kwamba si unaona uongozi wao umefeli paka kumbakiza Chama, unanielewa?
na uongozi.
Moto utakuwa ni mkubwa zaidi. Inawezekana kuna imani baadhi kwa imeshaanza kurejea kwa baadhi ya mashabiki, bwana okay, bodi imebadilika, amekuja Mohamed Dewji, kuna mwenyekiti wa bodi, inawezekana maybe labda msimu ujao tutakuwa vizuri, tushie silaha chini, mambo yakawa vizuri. Inawezekana kuna baadhi ya kuashamua hivyo, lakini sasa wanaona mpaka wachezaji wale key player ambao ni potential hawabaki ndani ya klabu, unaelewa
Sasa hii tuiweke vipi dokta? Tuiweke vipi kuwa kama Simba itambakisha Clatous Chota Chama ni kwa sababu ya kuhofia pressure ya mashabiki kwenda kwa uongozi?
kabisa. Hiyo hicho ni cha kwanza, kwa sababu Yanga wanachokitaka wanataka kuwavuruga mashabiki wa Simba na uongozi ili pasiwe kuna utulivu kule, waendelee kuwin titles, unaelewa? Kwa sababu moja ya sababu ambazo za kupelekea kufeli kwa jambo lako lote ni kutokuwa na utulivu wa akili, mindset, unaelewa? Utashindwa kufanya mambo yako. Na ndio maana ukikaribia unafanya mtihani university level au secondary level au advanced level, unatakiwa kwenye mtihani akili yako imetulia, utulivu, ili uweze kudeliver kile ambacho umesoma, kile ambacho umehifadhi. Kama unakuwa hauna utulivu, maana yake huwezi kudeliver. Kwa hiyo kwenda kusababisha hiyo kutokuwa na utulivu kwa wapinzani wao ambao ni Simba, ili waweze kuendelea kuwin titles, sababu wao tayari wana utulivu, wanazidi kujiimarisha, kuboresha kikosi, hawana mtafaruku, hawana migogoro, kwa hiyo rahisi kuendelea ku maintain ile winning spirit ambayo wanayo.
Kujiimarisha.
Kwa upande wa Simba hicho kitu hakipo. Wakichochea na ile Chama kumchukua, watakuwa wameharibu zaidi, wakose utulivu, waendelee kuifunga Simba kirahisi. Ndio ilikuwa lengo kubwa la kwanza. Lengo la pili lilikuwa ni kibiashara. Maana yake nini? Wanamchukua Clatous Chota Chama ili waweze kutengeneza biashara ya jezi. Wanauza jezi ndani ya nje ya uwanja. Wanaelekea msimu mpya, watakuwa wana siku ya Mwananchi Day. Wana kitu gani ambacho kina trend sasa hivi? Obvious mafanikio ya Yanga yameshachokwa. Yameshachokwa na media, yameshachokwa na wao wenyewe. Ya kwa sababu yameimbwa sana miaka mitatu.
Yameimbwa sana.
Unajua kitu kizoeleka miaka mitatu. Ndio leo hii hakuna story mpya kwa Yanga. Na kama unataka kujua, sasa hivi wanaotaka mitandao ya kijamii ni watu wa Simba tu peke yao, kwa sababu Simba sasa hivi ndio story. Ni story kwa sababu gani? Tension iliyopo ndani ya klabu ya Simba. Ni klabu bora kubwa, afu imefanya vibaya msimu huu. Unanielewa? Lakini pia inafanya marekebisho mengi. Unaelewa? Kwa hiyo tension kubwa iko Kwa Simba. Kwa hiyo Simba saizi ni story. Kwa hiyo saizi huwezi kuwa mobilize watu wengi wakaja kusherehekea tamasha la Simba Day, la Yanga Day, labda kwa mfano siku ya wananchi. Watakuja kuangalia nini kipya, kwa sababu kombe kwenye Yanga Day.
Simba kwenye
Ile kombe ni lile lile ambalo mafanikio, na ukitaka kuprove hili angalia siku wanakabidhiwa kombe Yanga African. Walifanya parade ya siku mbili siku tatu. Siku wanakabidhiwa kombe watarajia kuwajaza uwanja siku ya Jumamosi.
haikuwa full kabisa.
Uwanja haukujaa. Ulikuwa ni robo tu ya uwanja, walileta mandege yale, gharama kubwa. Ni kwa sababu gani? Tayari watu mafanikio wameshachoka, wanayo, wameishi nayo. Kulikuwa kuwa hakuna kitu kipya kama surprise. Sasa wameangalia lengo hilo, nani anaweza kaichukua kutake soko la jezi? Wanatarajia wakatambulisha jezi ambazo tayari wameshatambulisha. Chama ndo story, kumtoa Simba kuja Yanga ni story. Kumtoa Simba
Yaani wanachokitaka kukifanya kwa wakati huu ni kama kile walichokifanya kipindi Stefan Kiazizi anatua nchini.
kabisa ndio kile ambacho walifanikiwa. Kwa hiyo sasa wanataka kumchukua Chama wampeleke wapi? Yanga, ili watengeneze story ya kuuza jezi na tamasha lao la Simba Day. Kila mmoja awe na la Yanga Day, kila mmoja awe na hamu ya kwenda kuitizama ili wamuone kweli Chama ni kweli yeye au ni kimvuli chake. Kwa watu watasafiri kutoka mikoani, kutoka maeneo tofauti tofauti, yani inakuwa ni kubwa ile kiu ili watu waweze kufanya kumtizama na nini na hatimaye wafanye biashara kwa staili.
Ile kiu inakuwa ni kubwa.
Hicho ndicho ambacho wanakiangalia hawa Yanga Africa. Simba baada ya kujua hicho ndio maana wamerudi tena mezani kukaa na mchezaji. Na za Cuba zinaniambia inawezekana kabakia Simba na zaidi ya 85%. Lolote zikatokea. Sasa toka juzi kuamkia jana mazungumzo yameanza upya tena. Mnaelewa? Na jitihada zinazofanyika ni kumbakisha Clatous Chota Chama ndani ya Msimbazi ili hawa ambao wenzao wamefanya kuyapanga upande wa pili yasiweze kufanikiwa kiasi kikubwa.
Da. Bana umemwagika.
Za Cuba hizo nakupa. Mimi zangu nikikuletea
Sasa hapo atabaki na ule ule mmoja au miwili kama ambavyo ilikuwa inazungumzwa kwenye mkataba.
mwili itakuwa atapewa miwili ya mwisho.
Atapewa miwili ya mwisho. Clatous Chota Chama.
Na inawezekana isiishe leo siku kasikia tu Chama tayari.
Sasa wale waliokuwa wakizungumza kuwa Chama aondoke wataweka wapi sura zao? Maana mpaka nilikuwa naona Chama amefika sehemu anajibu zile comment za watu.
Ni hisia tu kwa sababu unajua ni emotion, kwa sababu unajua mashabiki wa Simba na sisi tuna mioyo ya kibinadamu. Kila wakati mtu akutishia kuondoka. Sio sababu tu ondoka. Ndio maana hata mimi nakwambia ni 50-50. Aondoke sawa, siondoke?
Sawa.
Yes, kwangu mimi. Unaona vizuri. Kwa hata mashabiki ambao walisema Chama aondoke ni kwa sababu wamechoshwa, kila kifika dirisha usajili skendo ni ya kwake. Ndio maana nakwambia sio kwamba hawaipendi Simba, wanaipenda Simba, isipokuwa Chama kawachosha skendo hizo kama anawatishia fulani. Kwa hiyo wanaona sasa bora tu aondoke.
Aende bwana.
Yes, kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa wale wote ambao wamesema Chama wasiondoke wasitafasiriwe vibaya, na wale ambao wanasema Chama abakie wasitafasiriwe vibaya. Wote sisi ni mashabiki, ni kitu kimoja.
Kwa haraka, Tajiri alisema ni maeneo ya gani ambayo wana Simba mnaweza mkapendekeza fanyiwe marekebisho au maboresho kwa haraka zaidi? Kale maeneo ambayo aliyapanga pale, wewe eneo lipi ambalo unaona ni haraka zaidi kwa Simba Sports kufanyiwa marekebisho?
Post yake Tajiri Mohamed Dewji Mo, na mimi niliiona, na mimi ni mmoja wapo ya mashabiki ambao nilicomment yangu pale, nikamwambia cha kwanza tuanze kusajili kwanza, tuboreshe benchi la ufundi. Maana yake tumete physio coach mzuri, fitness coach mzuri, goalkeeper wa makipa mzuri kwa sababu hayupo Daniel Kadena ameshaondoka, na head coach mzuri ambaye atashirikiana hawa waliopo kina Seleman Matola na mwalimu kocha Mgunda kuifanya Simba kuwa na benchi imara na bora zaidi. Pili ni eneo la kiungo mkabaji, defensive midfielder, ambayo imekuwa ni kilio ndani ya klabu ya Simba misimu mitatu sasa hivi.
Midfielder.
Hapo tuboreshe, hapo tuwete mtu wa mali kweli kweli. Tatu ni eneo la mshambuliaji, final finishing, eneo la central striker, tulete mtu wa maana.
Eneo la kina Pauma Jobe pale.
Yes. Nne tulete eneo la kiungo mshambuliaji, playmaker mzuri zaidi ya Saido aliondoka, zaidi ya Chama. Hata kama Chama yupo, Chama kikaa benchi siku hiyo anakuwepo kuna Chama zaidi ya mara tatu hapo ndani ya uwanja. Lakini issue nyingine tulete beki ya kulia na ya kushoto zimsaidie Shabalala na Shomari majukumu. Lakini ya mwisho tulete beki center back katikati ambaye ataweza kufanya kazi nzuri dhidi ya Che Malone Fondoh au Lameck Lawi ambaye amesajiliwa hivi karibuni. Hiyo itakuwa ni Simba imara na bora kuelekea msimu unaokuja.
E bana, hili ni pishi la wanasimba kwa siku ya Ijumaa ya hii leo. Tulikuwa na Dr. Mohamed Hamis tukizungumza naye yale yanayohusiana na tetesi, dodoso na hizi heka heka za dirisha hili kubwa la usajili. Umepata kusikia mengi mazuri kwa kina na kwa upembuzi yakinifu akiyazungumza hapa. Tulikuwa naye kama tulivyokuambia maeneo ya Sinza Global Publishers ndipo ambapo tulisimama kuzungumza haya ambayo yanahusiana na wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Wispoti TV, na kusii tu kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo, na kwenye mitandao yote ya kijamii tunapatikana kama Wispoti TV. Kwa Instagram ni wisport_tv. Kwa upande wa Dr. Mohamed, kwa upande wa Insta anapatikana kwa
Dr. Mohamed Hamisi, Instagram, Facebook, Twitter, mitandao yote ya kijamii Dr. Mohamed Hamisi.
Rambaza nasi kila kona upate mengi mazuri. Niseme tu asalamu alaikum.